Huo wa miradi, TAKUKURU imefuatilia miradi ya sekta zifuatazo: elimu, maji na afya. Katika ufuatiliaji huo tuliweza kubaini dosari mbalimbali ambazo tulishauri ziweze kufanyiwa kazi na kurekebishwa, na dosari tulizozibaini kama wadau kutokuzingatia yaliyopo kwenye BOQ, na katika kuzibaini huko tumeweza kushirikiana nao na mwisho wa siku dosari hizo zimerekebishwa na zile ambazo zimebaki bado zinaendelea kurekebishwa. Ilifanya kazi ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa na wadau wa TEMESA wakati wa kikao cha washa ili kuziba mianya ya rushwa katika mfumo wa utendaji kazi wa Wakala wa Huduma za Ufundi na Umeme, yaani TEMESA. Maazimio hayo yalihusu vipengele vifuatavyo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tunafuatilia, na baada ya kufuatilia tunakaa na mdau husika, tunawekeana maazimio kwamba tumebaini mwanya huu na huu na huu, kwa hiyo unatakiwa uzibe hii mianya kwa kufanya yafuatayo. Sasa tulipokaa na TEMESA tulifikia maazimio yafuatayo, nitayasoma hapa, kwamba wakala wa TEMESA afanye maboresho ya utendaji kazi, kufanya usimamizi wa karibu, kuhakikisha matumizi ya vipuri halisi na kudhibiti wizi. Kulikuwepo na minong'ono ya wizi wa vipuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utekelezaji TEMESA wamefanya katika kipengele hicho. Azimio hili limetekelezwa kwa kufanya yafuatayo: vipuri vinakaguliwa kabla ya kufungwa, vipuri vinavyobadilishwa anakabidhiwa dereva wa gari husika, na baada ya matengenezo kukamilika, ukaguzi wa pamoja unafanyika kati ya TEMESA na aliyepeleka gari. Hali kadhalika, TEMESA wameweza kufunga mfumo wa CCTV kamera kwa ajili ya kudhibiti matukio ya wizi, na vifaa vilivyofungwa vinawekewa alama kwa kutumia signal graph. Kwa hiyo kama umepeleka gari, kifaa kimefungwa, kinawekewa alama ili uweze kuona kwamba ni kweli ni kifaa kipya kimewekwa kwenye gari. Azimio la pili lilikuwa ni wakala wa TEMESA aandae mkakati wa kujitangaza katika taasisi mbalimbali ili majukumu yake na huduma zifahamike. Yaliyotekelezwa ni kwamba wanaendelea kujitangaza kwa wateja kwa kuwatembelea, kufanya vikao na kuwaandikia barua. Azimio namba 4 ni kwamba watumishi wanaokosa uadilifu wachukuliwe hatua stahiki za kinidhamu au za kisheria inapobidi. Yaliyofanyika ni kwamba hatua za kinidhamu zinaendelea kuchukuliwa na watumishi ambao wanaonyesha utovu wa nidhamu na kukosa uadilifu. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano kwa serikali yao kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora. Kama wataona kuna vitendo vyovyote ambavyo vinaashiria ubadhirifu wa miradi hiyo, watoe taarifa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kufika ofisini au wapige simu namba zifuatazo. Kuna namba 0738 150 196 au 0738 150 197. Hizi ni za ofisi ya mkoa, lakini tuna namba za ofisi ya Kahama ambayo ni 0738 150 198 na ofisi ya Kishapu ni 0738 150 199. Mwisho, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga, hasa wale walio karibu na maeneo ambapo miradi inatekelezwa.